Mara nyingi tunapoenda makanisani unakuta mtu umetoka kwenye mkutano wa Injili, umepigwa Injili au umetoka mtaani, kuna mtu amekushuhudia. Unapotoka moja kwa moja unasema okay, sasa naenda kuanza maisha mapya ya wokovu. Watu wengi huwa wanachukulia ni kama kwa namna yoyote ile natakiwa nijipange, nihakikishe iwe isiwe, lazima nionekane kama wale watu walioko kule, ili kusudi kwamba nisije kutupwa nje, ili kusudi kwamba nisije kutolewa mapema. Kwa unakuta mtu umeokoka, umetoka mtaani, bado hujapata neema ya kubadilika, kwa sababu it takes time, inachukua muda. Unakuta kabla hujabadilika, kabla neema haijashuka juu yako, kabla hujajifunza chochote, umeshaanza kuigiza kana kwamba wewe pia ni legend wa hicho kitu. Sijui kama tunaelewana. Yaani umeingia ndio kwanza darasa la kwanza, lakini unataka uwe na mtembeo kama watu wa darasa la saba. Umetoka tu mtaani, umehubiriwa kuhusu Yesu, the next thing, kesho yake unarudi nyumbani, una stress, unachoma nguo zote, unasema hizi kuanzia leo sizitaki. Sijui umekutana na mchungaji gani, lakini amekuamrisha kwamba kuanzia leo unatakiwa uache hiki na hiki na hiki na hiki, unachoma vyote moto. Ukimaliza unaanza sasa kujiforce, kujilazimisha kuingia kwenye huo mchakato wa wokovu ambao mentality na ufahamu wako vimeshakwambia sasa umeingia kwenye maisha mapya. Effect zake tunakuja kuona baada ya muda, hiki kitu ulichokipokea kinaanza kuwa mzigo kwako katika namna ambayo inabidi uanze kuishi katika mfumo ambao watu walikuhesabia. Kwa baada ya muda fulani inabidi wakusubiri waone kama utaendelea na utaratibu ule ule ama utarudi nyuma. So unakuta umeokoka, siku ya kwanza ulipookoka majinsi yote ulichoma moto, ukaenda kushona suruali za vitambaa, tisheti zako zote kali, nyingine ilikuwa na fuvu, nyingine ilikuwa sijui na nini, zote unazichukua unazigawa, unaanza kuvaa mashati yako ya kitenge na nini. Unaanza wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu. Mentality yako, ufahamu wako wote unakwambia hiki kitu unachokifanya ni sahihi. Na kimsingi mchungaji ama yule kiongozi wako wa kiroho anayekutazama pale kanisani anafurahia lile badiliko analoliona, akiwa anaamini kwamba limeanzia ndani, kumbe ni force ambayo imekuja nje kutokana na muemko wa kile ambacho umekipokea. Kwa hiyo unajaribu sasa katika namna yoyote ile kuishi sawasawa na ule mfumo wa maisha wa wale watu. So utaishi wiki ya kwanza, wiki ya pili, ndani yako unajiambia yo, hapa Mungu ameshanibadilisha. Kimsingi haujabadilika wala hakuna kilichokubadilisha isipokuwa tu umejiunga. Hakuna kilichobadilika. Yaani kilichotokea ni kwamba ulipokea tu wokovu kwa njia ya imani, alafu sasa ukajiunga. Ulipojiunga na kanisa, unaanza kuweka force isiyokuwa ya kawaida ili kusudi kwamba ile society ya watu ambayo uko nayo wakupokee, wakukubali kama mmoja kati yao. So unakuta unaanza kuishi katika mfumo wa maisha ambayo ni ya mzigo kupita kiasi cha kawaida. Ulikuwa unavuta sigara, unaanza kuzivuta, unazitupa zote, unazichukua ulizokuwa unazivuta, unachukua, unazichoma moto zote, unasema kuanzia leo sivuti sigara. Kesho kiu ya sigara inarudi katika kiwango cha juu sana, unajikaza kuivumilia. Unaivumilia leo, kesho, kesho kutwa, baada ya wiki unasema hebu naomba nijaribu, lakini wasijue. Kwa hiyo unatafuta kona yako moja, unajificha, unavuta, unazima kimya kimya, unaendelea na ibada, unarudi kanisani, unaendelea. Huu mfumo wa maisha unaoendelea kuwa unaishi nao, unafika hatua unakuwa sugu, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye akikuangalia anaona una shida. Kila mtu akikuangalia anaona uko sawa, kiongozi wako uko sawa, nyumbani ukirudi uko sawa. Kwa kuna sehemu umepata, kuna kagiza fulani ambako umejificha, unaishi hapo ukiwa unaamini mfumo huo wa maisha unakusaidia sana kuendelea kuonekana ya kwamba umeokoka na kuna kukua ndani yako. Hii ndio sababu ndani ya makanisa mengi au katika asilimia kubwa ya idadi ya watu tunaookoka, unakuta bado kuna dormancy, kuna maisha yale yale, mfumo ule ule, watu hawaoni nguvu ya Mungu, mfumo wa maisha, matokeo ni yale yale ya kila siku, lakini ukimwangalia nje mtu amebadilika. Mtu amekuwa anaenda kanisani kwa zaidi ya miaka 10, lakini ukiangalia mfumo wake wa maisha ni kama unaona tu anasali sana, anaabudu sana, anatoa sana sadaka, lakini hauoni matokeo ya wokovu wake. Kila mahali anakoenda mapepo yanamshambulia kama kawaida, magonjwa yana yeye, Lakini ukimtazama huyu mtu anakwambia mimi nimeokoka. Nini kinatokea? Huyu mtu aliingia katika ufalme wa Mungu katika namna ya kufikiria ya kwamba ninapoenda hapa lazima niishi kama hawa wanavyoishi katika utaratibu waliokuwa nao, which is not bad, sio mbaya, lakini akafuta ya kwamba alichokipokea hakikutokana na uwezo wa nguvu zake yeye mwenyewe, wala hakufanyika kuwa mwana wa Mungu kwa sababu ya juhudi zozote alizozifanya. Okay, Mungu anapotuokoa hatuokoi ili tufike sehemu tuanze kumfanyia maigizo ili atukubali kwamba my friend, umeigiza vizuri, igizo ulilolileta mbele yangu nimekubali. Mungu hatusubirii ili aje atuambie siku moja katika kitu ulichokifanya ni kujikaza, umejikaza vizuri na nataka nikupongeze kwa sababu ya vile ulivyojikaza. Yawezekana wanadamu wakikuangalia wanaona uko sawa, uko perfect kwa sababu umeweza kuigiza vizuri, sini zote umezicheza vizuri. Kila unapozunguka muonekano wako, tabia zako katika macho ya watu zinaonekana kuwa sawa na wanaona ni kama wanatakiwa kukupigia makofi, lakini mwisho wa siku wewe ukikaa ukijiangalia unaona mbona kama kuna vitu haviendi sawa, mbona kama kuna mambo niko vile vile. Kwa sababu kimwili unaweza kuwa umebadilisha kabila na unasema ya kwamba okay, mimi nimevuka, nimetoka kutoka utumwani, nimeingia uzimani, sasa hivi siishi tena maisha ya dhambi, Mungu ameniokoa. Umetamka, umekiri hiyo kitu, lakini mfumo wako wa maisha hauoni utakatifu. Ukilala kila siku unaosa ni kama unateswa. Ukiamka asubuhi ukienda ofisini, you don't see favor, hauoni kibali cha kimungu kwenye maisha yako. Kila sehemu unakoenda mateso ni yale yale. Nini kinatokea? Ni kwa sababu mfumo wa maisha uliobadilika sio mfumo wa maisha ya kiroho, ni mfumo wa maisha ya kimwili, na ni wewe ndio ulioubadilisha, sio Mungu. Nataka tujifunze kitu kinaitwa viriba vipya. Luka 5 mstari wa 37, maandiko yanasema, wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Now, I hope mnaelewa viriba ni nini. Kwa lugha ya kwetu hapa sasa hivi ni kama uchukue zile makopo ya can, sijui tuiteje, ni kama yanakuwa makopo ya bati ya zamani ambayo yalikuwa yanatengenezwa katika mfumo ambao yana uwezo wa kuendo ile divai, yana uwezo wa kuibeba ile divai katika namna ambayo inabebeka. Kama mtu amewahi kuona bilauli, nikisema bilauli sijui mnaelewa, zinakuwa katika mfumo ule. Sasa zinakuwa katika mfumo ule na zinakuwa zimetengenezwa kwa ajili ya watu ambao wanaenda labda kwenye masherehe, kwenye nini, na kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya vinywaji. Na kinywaji mojawapo ambacho kilikuwa kinawekwa katika viriba ilikuwa ni divai. Na nature ya divai jinsi ilivyokuwa, ilikuwa ni kama kinywaji fulani ambacho kina, kwa lugha ya leo sisi tunaweza kuita ni kama kemikali au nini, ni kinywaji fulani ambacho kina nguvu. Sijui kama mnajua kuna baadhi ya vinywaji vina uwezo wa kuwasha hata moto. Ni wine ama ni nini? Spirit, ya? Inakuwa hivyo. Sasa ile divai jinsi ilivyo ikiwekwa katika bilauli ama kiriba ambacho ni kikuukuu, kawaida yake ni kwamba kile kiriba kinapasuka. Kwa nini kinapasuka? Kwa sababu divai iliyokuja imekuja na nguvu ambayo kile kiriba ama ile bilauli haiwezi kusustain, haiwezi kubeba, kwa hiyo kitapasuka. Lakini ukichukua divai iliyolala ambayo imeisha poa, au kwa maana nyingine iliishatumika, imeshapitwa na wakati, hata ukiiweka ina uwezo wa kusustain na kukaa kwenye kile kiriba vizuri bila shida. Ila ukichukua kiriba cha zamani ukaweka divai mpya, lazima kile kiriba kipasuke. Ukirudi juu kidogo, Yesu anaongelea juu ya nguo mpya na nguo za zamani. Huwezi kuchukua kiraka cha nguo ya zamani ukaweka kwenye kiraka cha nguo mpya, au nguo ya zamani ukakiwekea kiraka kipya. Kwa nini? Kwa sababu kile kiraka cha nguo mpya kitaila hii nguo ya zamani, na mwisho wa siku muonekano wa ile nguo utakuwa ni ovyo. Sijui kama tunaelewana. Now, watu tunapookoka mara nyingi wengi wetu huwa wanafikiria unapookoka you need to pretend. Lazima ujifunze kuigiza ili kusudi watu wanaokupokea wakuone katika mfumo ambao unafanania.
Tukikuona, tukikutazama, inabidi tukukubali kwamba jamaa bwana sasa hivi ameokoka. So no matter how you feel, no matter how much you lie, haijalishi unadanganya, haijalishi ni mwasherati kiasi gani, ukiweza tu kuigiza vizuri, ukiweza tu kuigiza vizuri, watu wanakupokea. Wanasema huyu jamaa sasa yuko sawa. Oya mwanangu, hii ni nzuri, uko vizuri hapa, yani hii ndio yenyewe. Hapa tuko sawa. Wewe wala hata haijalishi. Unaona makanisa mengi ama nyumba nyingi zinazotusaidia, zinazotupokea kwa ajili ya kutulea, wengi wana focus kwenye matokeo ya nje kwa sababu wanajua mtu wa ndani akibadilika, mtu wa nje pia ataanza kuonekana mabadiliko yake, bila kujua ya kwamba mtu wa nje ana uwezo wa kuigiza tabia za mtu wa ndani, alafu mtu wa nje akaonekana ni kama yuko sawa, kumbe mtu wa ndani amekufa. Kwa sababu focus yao inakuwa kwenye mtu wa nje pasipo kujua maendeleo ya ndani ya mtu, unakuta huyu mtu anakuwa kama kiriba ambacho ni kikuukuu. Sio kama tunaelewana? Kiriba cha zamani ambacho hata ukiweka divai mpya anaharibika. Hii ndio sababu unakuta mtu hata afundishwe nini, kila mafundisho anayofundishwa ndani yake hayawezi kukaa. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wake wa ndani umeshaharibika, sio mfumo mpya. Ndani yake bado kumeoza, ndani yake kuna shida. Kwa hata unapochukua neno la Mungu katika ufunuo, katika namna mpya, haelewi. Kila unapochukua chochote kile cha kimungu ukajaribu kukiweka ndani yake, hakipokei. Kwa sababu gani? Ndani yake bado ni mtu wa zamani. Najifunza sana kwa watoto kama ambavyo Yesu alijifunza kwa watoto. Maandiko yanasema tumezaliwa upya, si ndio? Ina maana unapozaliwa upya kuna kuwa mtoto, kuna kukua pia. So kila aliyezaliwa upya ina maana ana hatua na mchakato pia wa kukua kufikia kule. Sasa kama mtoto wa ulimwengu wa mwili wa damu na nyama anapozaliwa, bado kuna mchakato wa kumzuia, acha, usifanye, usiende, subiri, hebu kunywa hiki, lazima unywe, haya fungua mdomo unywe dawa na vitu kama hivyo. Kwa nini unafikiri mtoto aliyezaliwa katika ulimwengu wa kiroho hastahili hivyo vitu? Kwa sababu ili mtoto akue, kuna nafasi ya kukosea ambayo lazima mzazi anaijua na ameiweka akiwa anajua huyu hajui. Ili mtoto akue, kuna nafasi ya kuanguka ambayo mzazi anaijua lazima itakuwepo. Ndio maana mzazi muda na wakati wote ana make sure yuko karibu na pembeni ya mtoto, ili mtoto anapotaka kuangukia katika hatari aweze kumwokoa. Mtoto anapozaliwa, anapoanza kukua, mzazi huwa anakuwa karibu naye sana, akiwa anahakikisha kwamba chochote kile mtoto anachokifanya lazima nijue anaenda wapi, anafanya nini. Mtoto hata anapoanza kusogelea kwenye soketi ya umeme ambayo unajua kwa namna yoyote kuna batani ya kuwasha na kuzima, au mruhusu hata kama hatapigwa na shoti, kwa sababu unajua atakapozoea hilo eneo itakuwa shida. Kuna siku atakuta ile socket iko wazi, atagusa moja kwa moja na ana uwezo wa kupigwa shoti. Kwa unakuta kunakuwa na sheria nyingi sana kwa mtoto, unakuta ufuatiliaji unakuwa ni mkubwa sana kwa mtoto. Kwa sababu gani? Ni mtoto. Lakini huyu mtoto hata anapoanguka, hata anapokosea, haumuui, au mchukui au uende kumtupa. Unamchukua, unamuonya, unamuelekeza, unamsaidia ili aendelee kukua katika namna na mfumo na utaratibu ambao watu wazima wanaeleweka. Sijui kama tunaelewana. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14, maandiko yanasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yametambulikana au yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala hatambuliwi na mtu. Nao kitu nitaka kusema ni nini? Mwanadamu wa tabia ya asili ni mtu yule ambaye hata kabla hujaokoka ndivyo ulivyokuwa. Huwezi kupokea vitu vya rohoni. Kwa nini? Kwa sababu gani? Namna ambavyo mfumo wako wa akili, system yako jinsi ilivyo, kila kitu ambacho unakifanya Kiko katika mfumo wa zamani. Kwa kama utaendelea kubaki katika mfumo na sistimu hiyo hiyo kwa kipindi cha miaka labda let's say 5 na 10, huwezi kukaa ukaelewa wala kupokea nguvu ya Mungu katika namna yoyote ile, hata kama umeokoka kwa kipindi chote hicho cha miaka. Hutawahi kupokea. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako bado kuna ile tabia ya asili. Mungu anasema mtu wa tabia za roho, za mwilini hawezi kamwe kuyapokea mambo ya rohoni. Kwa kama kuna kitu chochote cha kiroho, kuna baraka au nguvu yoyote ya kiroho, huwezi kuipokea. Huu ni ufunuo nitakusaidia kujua. Wakati ambapo watu wamepungukiwa na divai, walimfuata Yesu wakamwambia, tumepungukiwa na divai, divai imeisha, imetindika. Yesu alichokifanya hakuanza kupita kuwauliza kwa nini mmetindikiwa na divai, ilikuwaje mkafeli hivyo vitu, nini kimetokea? Hakuanza kuwalaumu kwa sababu alijua ya kwamba katika namna yoyote ile yeye kazi yake ni kuachilia divai mpya. So ni kazi ya Yesu kuachilia divai mpya kwenye maisha yako, lakini kama hauna mabarasi, kama hauna vitendea kazi vitakavyosababisha atakapoachilia divai mpya ipate kupokelewa, hawezi kuachilia hiyo divai. Yesu anaenda anashughulika nao, uone kitu Mungu anafanya. Anaenda kuambia yajazeni maji haya mabalasi. Walipoyajaza yale maji, kilichofuatia ni yeye kutoa divai. Sasa kwa sababu gani? Tayari wana maeneo ya kwenda kupeleka hiyo divai. So kama wangekuwa hawana maji, hawana mabarasi, wala hawana uhitaji wa hiyo divai, Yesu asingetoa divai. Maandiko yanasema hivi, mtu yoyote asiyeweza kuupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo kamwe hawezi kuingia. Nitakusomea kitabu cha Mathayo 18:3 inasema hivi, akasema, amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Nilikuwa nazungumza na ninyi hapa nikawaambia kuhusu karakta za mtoto. Mtoto hajali kama anakosea wala hatakosea. Kwa nini? Kwa sababu hajui, haelewi. Leo hii mtu unaingia kwenye wokovu and kwa sababu umeona watu fulani wanafanya hivi na hivi, you want to pretend and become like them. Unataka kuigiza uwe kama wao walivyo ili uweze kuenenda nao. Unamnyima Mungu, unamnyima Roho Mtakatifu nafasi ya kukutengeneza. Kwa nini? Kwa sababu kila anapojaribu kukutengeneza kupitia watu, kupitia neno, tayari umeshaweka ukuta ambao unamzuia yeye kufanya kazi yake. Kwa nini? Kwa sababu tayari unajiona wewe ni mtu mzima, lakini ni mtoto. Huwezi kamwe kumshauri mtoto mdogo ambaye ana behave kama mtu mzima. Haijalishi unampenda kiasi gani, haijalishi umeona nini kwake, lakini a moment mtoto anaanza kubehave kama mtu mzima, ushauri wako wa kiutu uzima kwa mtoto unapewa ukuta, kwa hauwezi kumshauri katika namna yoyote ile, kwa sababu kila ukimtazama haumuoni kama mtoto. Kuna wakati fulani nafikiri mnaelewa, ukichukua mtoto ukampeleka shule darasa la kwanza, la pili, ukaona ufaulu wake ni wa hali ya juu kupita kiwango cha watoto wenzake, unamchukua unamhamisha darasa, kwa sababu namna ambavyo ana behave sio kama mtoto, ana behave kama watu wazima. Kwa lugha za huku tunaita ni kama genius. Sasa unaona huyu jamaa uwezo wake sio mtoto tena, unasema jamaa huyu mtoto ana uwezo, IQ yake ni kubwa. Kwa nini? Ni IQ ya mtu mzima. So wakati Mungu anataka kukusaidia katika hatua za utoto ulionao, uchanga wa kiroho ulionao, wewe umejificha kwa kuigiza kwamba mimi siwezi kuishi kama nilivyokuwa naishi zamani, of which it is very okay. It is very okay, like you have to change. Kuna vitu lazima utabadili, kuna marafiki lazima ubadili, lakini maandiko yanasema mtu yoyote asiyeweza kuupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hawezi kuingia kamwe. So unaelewa ni kwamba Mungu anapozungumza kuingia ni kwamba kuna mfumo wa kuingia baada ya kuwa umepokea. So umepokea wokovu, lakini kuna kuingia ufalme wa Mungu. Sasa kama huwezi kuupokea kama mtoto mdogo, huwezi kuingia. Kwa nini? Always kila anayekuangalia ili apate kukusaidia hawezi kukusaidia kwa sababu you behave like mtu mzima. Kuna vitu unatakiwa kuonesha kama madhaifu, lakini umejikaza, umejificha, unatenda dhambi mbele za you know you better.
Ni bora ukosee mbele ya watu wa Mungu wakuite wakusaidie kuliko ujifiche katika dhambi kwa miaka zaidi ya 10 alafu mwisho wa siku upotee katika giza ukiwa mtoto na utoto wako usiojua kwamba huu uliokuwa unaufanya muda wote ni utoto katika ulimwengu wa kiroho. Wengi wetu huwa tunawaangalia watu waliotutangulia, tunaona ni kama kuna preset fulani ambayo Mungu aliiweka. Hiyo preset tunapoiona, tukiigiza kama hiyo preset, tunakuwa hivyo. Maandiko yanasema hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ni Wakorintho wa pili 5:17. Amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, sio nje ya Kristo, ndani ya Kristo. Kwa hiyo haijalishi unafanya nini, ya kale hayawahi kupita wala hayawezi kupita mpaka umekubali kuwa ndani ya Kristo, mpaka umekubali kuishi mfumo wa Kristo, mpaka umekubali kusarenda kwa Kristo, mpaka umekubali kuishi katika maisha ambayo utasema Yesu, mimi nimechagua kuwa ndani yako. Kwa sababu ili ya kale yapite, ili uwe kiumbe kipya, ni mpaka ukae ndani ya Kristo. Na nafikiri wote tunaeleweka au tunaelewana tunaposema habari ya kuwa ndani ya. Ukiwa unapita nje ya hili jengo kwa mfano, ya hata kama ni mtu wa hapa, chochote kilichoko au kinachoendelea huku ndani hakikuhusu. Lakini the moment umetoka kule nje ukaingia humu ndani, ukakaa humu ndani, haijalishi ni kwa muda gani, kila kitakachoanza kutokea humu ndani lazima kianze kukuhusu. Yawezekana humu ndani tuna taratibu zetu, yawezekana humu ndani tuna mifumo yetu ya kuishi ambayo lazima uifate ili tukuhesabu kama mmoja wetu, lakini the fact that umekuja ndani na upo ndani, lazima utambue ya kwamba baada ya muda tu kuna vitu vya humu ndani vitakuhusu kwa sababu umekuwa humu ndani. Maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa hakujawahi kutokea wewe kuwa kiumbe kipya kama uko nje ya Kristo. Huwezi kuwa unaishi nje ya Kristo, huwezi kuwa unaishi mfumo wa maisha ambayo yako kinyume na kusudi la Mungu, alafu ukategemea yaliyo ya Kristo yana uwezo wa kukukuta. Maandiko yanasema Yesu alikuwa anakaa na watoza ushuru. Kuna mtoza ushuru mmoja alikuwa anaitwa Lawi. Ukisoma maandiko utakutana na mtu mmoja anaitwa Lawi, alikuwa ni mtoza ushuru. Yesu alikutana na yule jamaa. Yule jamaa akaandaa karamu kubwa sana. Baada ya Yesu kuwa amemwambia nifate, akaandaa karamu kubwa sana. Ile karamu aliyoiandaa au sherehe ikahusisha watoza ushuru wengi sana. Wengi wakaja wakakusanyika, ambao kwa wakati huo watoza ushuru ni kama walikuwa wanaeleweka kama wenye dhambi au walioasi, wasiofaa. Yesu akakaa nao, akaanza kuzungumza nao. Alizungumza nao, alizungumza nao, akazungumza nao juu ya habari ya ufalme wa Mungu, akazungumza nao. Mafarisayo, waandishi na Masadukayo wakaanza kumsema kwamba huyu jamaa anakaa na watu wenye dhambi. Ukumbuke kitu Yesu aliwahi kusema, anasema hivi, sikuja kwa ajili ya wenye haki, bali wenye dhambi ili wapate kufanyaje? Kutubu. Kwa hiyo Yesu alipokuja, focus yake ilikuwa sio akutane na watu ambao wana uwezo wa kupretend, wana uwezo wa kukaa katika mfumo ambao wana uwezo wa kumwambia sisi tuko sawa. Kwa sababu tuko sawa hatuhitaji tabibu. Alikuwa anataka kuona watu gani ambao wamepondeka mioyo yao, ndani yao wanajijua. Mmesoma habari za mtoza ushuru na yule Farisayo. Farisayo alisimama mbele ya madhabahu akajipiga kifua akasema, mimi si kama yule mtoza ushuru, kwanza natoa sadaka, niko sawa kwa ufupi. Lakini maandiko yanasema mtoza ushuru alisimama mbali akaomba rehema mbele za Mungu, na alipoondoka lile eneo alihesabiwa haki. Kwa nini? Kwa sababu kwanza alitambua udhaifu wake katika mbele za Mungu, alitambua ya kwamba yeye ni mwenye dhambi, na alitambua ya kwamba anahitaji msaada. Leo hii watu tunajisahau. Kwa sababu gani? Unakuta mtu kwa sababu tu una uhakika wa watu wa kukuzika, unahisi Mungu pia anapendezwa na wewe. Like mimi hata nikifa sasa hivi, kiongozi wangu wa kanisa na yeye tuko vizuri, ananionaga ninavyoenda kutoa sadaka.
Mimi hata nikiondoka sasa hivi, hata ikitokea hapa kuna sherehe tunataka kubatiza mtoto, hatuna shida kabisa. Tumeshaongea na kiongozi fulani wa kanisa, atakuja atasolve hivi vitu. Mi sina tatizo, watu wote wa kwaya pale kanisani wananijua, wanajua kwanza huwa nahudhuria kila Jumapili, nafika naenda, haina shida. Unafikiri katika mfumo na namna hiyo unaigiza na una uwezo wa kuigiza hivyo mpaka mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu akikuona atakutambua katika namna ambayo anasema huyu pia ni wa kwangu. Kumbe hayo maigizo mbele za Mungu hayafai kitu, kwa sababu anakujua. Mungu ni Mungu anayechunguza mioyo kutoka ndani. So akikuangalia kutoka ndani anajua kabisa something is wrong. You need to change this and this and that. Anajua vitu unavyotakiwa kubadilisha. Lakini kwa sababu wewe ulipoingia ndani ya kanisa tangu ulipookoka, mfumo wako wa maisha wote umekuwa ni wa maigizo, ukiwa unafikiri utabadilika kwa sababu ya kuigiza, you remain the same. Hauwezi kuexperience nguvu ya Mungu. Maandiko yanasema hauwezi kuchukua divai mpya ukaiweka katika viriba vikuukuu. Yesu alipokuwa anawafuata wanafunzi wake kabla hawajawa, alikuwa anawaambia nifate, nifate nitakufanya, nifate nitakufanya kuwa, nifate nitakufanya kuwa. Kwa nini? Kazi ya mtu kufanyika kuwa ni ya Yesu, sio. So no matter how much you follow Jesus, haijalishi unamfuata Yesu kwa kiasi gani, habari ya badiliko liko kwenye maamuzi yako, lakini ni nguvu inayotoka kwake kukufanya wewe kuwa. Unapoenda kununua nyama buchani, wewe ndio unayesababisha ile nyama ifae kwa ajili ya kuliwa. Hiyo nyama haijisababishi. Maandiko yanasema sisi tumenunuliwa. Kwa kama tumenunuliwa, Mungu alitununua kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, akatuleta kwake ili atutengeneze tuwe vile ambavyo Mungu anataka. Ndio maana maandiko yanatuambia ile nia iliyo ndani ya Kristo. Kiswahili sijui kama kina sound vizuri. Anasema let the mind that was in Christ Jesus be in you. Yani ile nia, ule mwenendo, namna ambavyo Yesu alikuwa ndio inavyotakiwa kuwa hivyo ndani yetu. Tunatakiwa kungoja katika Kristo mpaka wakati ambapo tutafanyika kuwa. Maandiko yanasema hivi, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. So kuna uwezo ambao huu uwezo unapopewa unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Hauokoki ukawa mwana wa Mungu. Uko uwezo ambao unapoupokea unafanyika kuwa mwana wa Mungu, kwa sababu bila huo uwezo huwezi kuwa mwana wa Mungu. Sikiliza, wanafunzi wa Yesu muda wote walipokuwa wanazunguka na yeye kila wakati, kuna wakati ilikuwa ni siku za Sabato, kuna wakati ilikuwa ni wakati wa kufunga. Watu wakawa wanalalamika, mbona wanafunzi wako hawafungi kama wengine? Yesu akamwambia, hawa bwana harusi yuko nao, kwa hawawezi kufunga sasa hivi, ila bwana harusi atakapoondolewa watafunga. Kwa nini? Kwa sababu wakati huo ni wakati ambao hata kama wangefunga hakuna matokeo yoyote ambayo yangepatikana. Hawamjui Yesu. Unasemaje? Unasema nimejuaje? Nenda kasome tena maandiko. Baada ya Yesu kuwa amesulubiwa, amekufa, wengi walirudi kwenye shughuli zao walizokuwa wanazifanya. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao hawakuwa wamepokea nguvu ya kufanyika wana wa Mungu. Sasa yule Lawi Farisayo alipoitwa na Yesu, akaanza kufundishwa, akaanza kuzungumzishwa kama ambavyo Zakayo alianza kuzungumzishwa na Yesu. Baada ya Yesu kuzungumza naye, ndio tunaona Zakayo automatically anaanza kusema kama kuna mtu ananidai nitamrudishia. Amekaa na Yesu ndani ya muda, akagundua kwamba okay, mimi nina shida hapa, pana tatizo eneo hili na eneo hili, hapa pana shida eneo hili na eneo hili. Huwezi kubadili maisha yako mwenyewe until when you are in Christ. Mpaka utakapokuwa ndani ya Yesu, maisha yako yana uwezo wa kubadilika. Yesu amefundisha wanafunzi muda wote, muda wote, muda wote anawafundisha. Kuna vitu alikuwa hawaambii. Hakuwa anawaambia kama kuna siku watapigwa, kuna siku watakamatwa kwa ajili ya jina lake, wataburuzwa, wataaibishwa. Kwa nini? Kwa sababu by then hawakuwa wamepokea ile nguvu ina uwezo wa kuwafanya kuwa watoto wa Mungu. Hawakuwa wamepokea ule uwezo. Na kwa nini Mungu hakuachilia huo uwezo? Kwa sababu ule uwezo hauwezi kushuka kwenye viriba vilivyo vikuukuu. Ni uwezo wa Mungu unaoshuka katika viriba vipya. Kwa ili mtu aweze kupokea nguvu ya Mungu, lazima akili na ufahamu wake kwanza ubadilishwe.
Ajifunze, akae ndani ya Kristo, afanane na Kristo katika mwenendo, ili Mungu aachilie ile nguvu ndani yake. Kwa sababu Mungu anapoachilia nguvu yake katika kipindi ambacho ufahamu wako sasa unamuelewa, una uwezo wa kuuendo, una uwezo wa kupokea, una uwezo wa kutembea nao. Utukufu wa Mungu ni mkubwa katika kiwango ambacho kama wewe ni mwenye dhambi lazima ukutawanyishe. Wote tunakubaliana ya kwamba tutakapozima taa zilizoko hapa ndani, giza lazima litapata nafasi. Na tutakapowasha nuru, nuru peke yake ndio ina uwezo wa kubaki eneo lililo na nuru. Giza haliwezi kukaa palipo na nuru. Tukizima taa zote hapa, tukawasha nuru, wap, lazima giza litoweke. Now, Yesu hawezi kukuchukua wewe akaachilia nguvu yake ambayo ni nuru ndani yako, ukabaki salama kama ndani yako bado kuna giza, mpaka wewe mwenyewe utakimbia. Ndio maana unaona tukienda makanisani, watu kwa sababu wamekuwa muda mrefu, ukianza kusema tubu dhambi zenu, kwa sababu ndani yao bado ni giza, wanakimbia kanisa. Ukiwaambia sikiliza, Roho wa Mungu anasema nenda na utubu, hawawezi kutubu kwa sababu ndani yao ni giza. Ni kama umeleta nuru alafu unategemea katika uwepo wa nuru giza litaendelea kubaki. Giza haliwezi kubaki. Hii ndio sababu mnapookoka una take time. Tulipoanza nilisema kitu kimoja, nikasema hivi, mara nyingi tunapookoka tunajitengenezea mazingira ni kana kwamba Mungu anatusubiri tulete maigizo ili yale maigizo yatusaidie kuingia ufalme wa Mungu. No, that is not how it works. Haiko hivyo. Mungu anasema tusipopokea ufalme wa Mungu kama watoto wadogo, kama watoto wadogo hatuwezi kama kuingia. So anamaanisha nini? When you come in God, unapokuja katika Kristo, una madhaifu ya sigara, come as you are, njoo kama ulivyo. Yako makanisa yatakuvunja moyo, wako watu watakutoa, watakufukuza, watasema hapana, lakini ukwenda kwenye kanisa ulienda kumfata huyu Yesu anayebadilisha maisha ya watu. Na Yesu kabla hajaachilia nguvu lazima akufundishe ujue, umtambue yeye ni nani, ujue gharama ya wokovu, ujue namna una uwezo wa kutembea naye, ili kusudi kwamba anapoachilia hiyo nguvu kwako ujue na kuithamini, uibebe. Hii ndio sababu unaona walokole ni wengi. Mtu umeokoka una miaka yako 20, matokeo hakuna. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako bado hujafanyika kiriba kipya, bado hujatengenezeka kuwa katika kiwango ambacho Mungu ana uwezo wa kuachilia hiyo nguvu ndani yako. Hii ndio sababu bado katika wakati wa kulelewa inabidi tumuhitaji mchungaji ili atuwekee mikono. Maandiko yanasema ishara hizi zitaambatana nao waaminio. Kama hizo ishara zote umeenda umeangalia bado hazijaambatana na wewe, sio kwa sababu Mungu ni muongo. No, you are not yet there, bado hujafika hapo. Kwa kadiri unaendelea kusubmit, kadiri unaendelea kujiachilia mbele ya Yesu, Mungu anakufundisha, anakuandaa, anaishape nafsi yako, anatengeneza mfumo wako wa maisha mpaka wakati ambapo ataachilia huo uwezo utakaoweza kukufanya wewe pia utakapoweka mkono juu ya wagonjwa wapate afya. So Mungu hawezi kuachilia nguvu yake, na amjui ni zaidi ya dhahabu. Hiyo nguvu ya Mungu haiwezi kuachiliwa kwenye maisha yako ikiwa bado una mfumo wa maisha ambao haukubaliani na kile ambacho Mungu amekitengeneza. Kwa nini Mungu alimuondoa Adamu katika bustani ya Edeni? Alimuondoa Adamu katika bustani ya Edeni kwa sababu ya upendo. Alijua, sikiliza, huwezi kukaa katika kiti cha utawala ukiwa na hali hii. Kiti cha utawala kitakushinda, utakuja kupigwa kwa sababu huna unachokijua katika kiti cha utawala ukiwa na huu mfumo. Utakwenda kinyume na mimi, utaharibu kila kitu kukaa katika kiti cha utawala ukiwa na tabia zako za mwilini. Kwa hiyo nipe muda, kaa pembeni, wacha nikutengeneze, wacha nikushape, acha nikuandalie nafasi ili kusudi kwamba nilipo mimi na wewe uwepo. So Mungu anaweza kuchukua muda kukushape kwa kadiri ya vile ambavyo una submit, kwa kadiri ya vile ambavyo unajikabidhi nafsi yako, kwa kadiri ya vile ambavyo unakabidhi roho yako, kwa kadiri ambavyo kila siku unaenda kama mtoto mdogo kwake. I don't know, Baba, hii ni nini? You see, unaona ndege, unauliza ile nini? Sasa hivi nyie ni watu wazima tu mmesahau, lakini trust me, kuna wakati mlisikia muungurumo wa gari na mkalia kwa sababu hamkujua ni nini.
Lakini ikafika wakati ukisikia mungurumo wa gari without even fear, unajua hiyo ni gari. Ikafika kipindi unaingia sehemu unakutana na vitu, watu wengi. Unaona, sijui kama mmewahi kutembelea kwenye familia au nyumba za watoto wachanga. Ukifika kwenye ile nyumba, mtoto labda wa miezi 10 au mtoto wa mwaka mmoja hakubali kila mtu. Kwa nini? Kwa sababu hajui nyewe wengine ni wakina nani. Bado kwenye ufahamu wake haelewi tofauti kati ya wazazi wake na hawa watu, wala hajui kama hawa wote ni binadamu. Hicho kitu bado hakijasomeka kwenye ufahamu wake, so anahitaji muda. Kadiri anakuwa katika kutoka kuwa mtoto kuwa mtu mzima, hata kama mjae mkiwa 20, akiwaangalia yuko relax, njoo uwasalimie wageni, anakuja na anawasalimia. Hii ndio sababu Yesu alipokuja wakati yuko mdogo, maandiko yanasema, Biblia inatuambia Mungu anamwambia Yusufu mchukue, malaika wa Mungu anamwambia Yusufu mchukue mtoto na mama yake mkimbilie Misri. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtoto hata licha ya kuwa ni mama, sio ninyi wenye uwezo, wala sio mama mwenye uwezo, wala sio mtoto mwenyewe mwenye uwezo wakati huu wa kuamuru vita iliyoko juu yenu. Kwa hiyo kimbieni kwa wakati huu, kwa sababu hiyo nguvu bado haijaachiliwa kwa mtoto. Now, unaona nguvu ilipoachiliwa kwa mtoto baada ya mbingu kuwa zimefunguka, mtoto amebatizwa, amekuwa kijana sasa, anaachiliwa. Maandiko yanasema Roho Mtakatifu akamuongoza kwenda nyikani akajaribiwe na Ibilisi. Mungu sasa anasema okay, now you are grown. Sasa umekuwa, sasa umenijua, sasa tuna uwezo wa kuruhusu uende ukajaribiwe. There is nothing you can fear. Ndio maana unaona baada ya hapo Yesu ana uwezo wa kukaa na makahaba, ana uwezo wa kukaa na Mafarisayo, hawaogopi. Ana uwezo wa kukaa na wenye dhambi wowote kwa kadiri ya vile walivyo. Kwa nini? Kwa sababu anajua hawana nguvu wala kiwango cha kubadilisha kile ambacho tayari anakijua. So don't you ever enter in the church, ukaingia kwenye kanisa fulani alafu ukategemea kwa sababu uliambiwa hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya kwa sababu tu umeingia. No, you are not yet in Christ. Bado hujakaa ndani ya Kristo. Maandiko yanasema hivi, mimi nikiwa ndani yenu, ninyi mkiwa ndani yangu, na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote lolote. Mungu ni mwongo? Mangapi unaomba hayajibiwi? Kwa nini? Kwa sababu bado hujakaa ndani yake na maneno yake hayajakaa ndani yako katika kiwango ambacho una uwezo wa kuomba kwa kuamini mpaka yaje. So it takes time. Don't worry, don't rush. Umeokoka leo, unaenda sehemu unasema kwa jina la Yesu naamuru kitu fulani, nisikilize. Ni neema tu ya Mungu unapoanza kuamuru vitu na vikatokea. Kuna wakati Mungu anakaa nyuma yako, na anapokaa nyuma yako, unapotamka kitu, hicho kitu kinatokea, kwa sababu ana behave kama simba aliye mkuu, anakaa mbele ya simba mdogo. Kwa hiyo huyu simba mdogo anapoanza kuroll, oh, simba mkubwa ana roll. So adui anasikia sauti ya simba mkubwa anakimbia. We unahisi simba kwa sababu unahisi kwa sababu adui amekimbia ni sauti yako. No, you are not yet there. Mungu anakutrain, anakutia moyo. Kuna wakati utaomba, kuna vitu vitatokea. Namna vitatokea ndani yako utajipongeza kwamba yes, I did it. God does not tell you because he knows anahitaji kukutia moyo katika hatua hiyo. Kuna wakati watoto hawawezi kutembea, wazazi huwa wanafanya kitu kimoja, unamchukua mtoto unamkanyagisha miguu yake katika miguu yako, unaanza kutembea naye. Anayemwangalia yule mtoto anaona mtoto anafurahi, kwa sababu mtoto katika ufahamu wake anajua na yeye ameanza kutembea. So anafurahi kwamba okay, we are moving now, we are moving now, bila kujua kwamba nikiachiliwa hapa I am down. Viriba vipya. God will not install things. Mungu hawezi kuweka divai mpya ndani yako mpaka amekuandaa. Lazima umefundishwa, ufahamu wako umetiwa nuru, amesema na wewe, amekufundisha, umejifunza, umekaa katika wokovu, alafu baada ya hapo anaachilia. Ndio maana amekaa na wanafunzi wake miaka yote miwili, anawafundisha, anamwambia Petro, nifuate nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Lini mliona Petro anakuwa mvuvi wa watu? Alivua wapi? Anasema hivi, lakini mtapokea nguvu atakapokuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Huwezi kuwa shahidi wa Mungu kama hiyo nguvu haijaja juu yako. Uliona hakuachilia. Ngoja niwasomee kitu hapa. Yohana 16 Mstari wa 4, Yesu anasema, lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja myakumbuke ya kuwa mimi naliwaambia. Sikuwaambia hayo tangu mwanzo kwa sababu nalikuwa pamoja nanyi. So kuna vitu Mungu hawezi kuviachilia. Kwa sababu gani? You need to be trained. Hata wanafunzi wa Yesu kuna vitu hawakuvijua kabla. Wakati Yesu yupo, wanaona wanafanya vitu vya ajabu ajabu kila wakati. Imefika wakati wa kufunga, anawaambia hawezi kufunga, bwana harusi bado yuko nao. Kuna siku atafunga. Ni kama alikuwa anawaambia hivi, sikiza, they are still growing, bado ni watoto, wapeni muda, waache. Kuna mahali alikuwa anawatuma wawili wawili. Maandiko yanasema akawapa nguvu na mamlaka juu ya mapepo. Alipokuwa wanaenda, wanarudi wanashangilia. Kwa nini wanashangilia? Kwa sababu ni watoto. Wanashangilia, wanashangilia, wanafurahi, wanasema Bwana, hata mapepo wanatutii. Akasema listen guys, msifurahi kwa sababu hiyo, furahini kwa sababu majina yenu, hii salvation niliyoifanya, wokovu ninaouleta kwenu una thamani zaidi kuliko hivyo vyote mnavyovifanya. Hivyo ni part, ni sehemu ya kazi, ni sehemu ya vitu ambavyo mtakutana navyo, lakini for now furahieni kwa sababu kuna hatua ya kwanza mmekamilisha na hiyo iko tayari. Uoni Petro akishangilia baada ya kumwambia tulicho nacho ndicho tunachokupa, kwa jina la Yesu simama na uende. Kwa nini ashangilii? Nao amekuwa ndani yake, ameshashuhudia vitu vingi. Ameona Yesu anapigwa msalabani, ameona yote aliyokuwa anayasema yametokea, ameangalia ufahamu wake umekazwa, ameshakuwa mtu mzima sasa, sio mtu wa maziwa tena, ni nyama. Ina maana akisimama mbele za watu anajua okay, na uwezo wa kucommand result. Hivi ni vitu vya kawaida. So this is my advice to you, whoever that is listening to me right now. Wakati ambapo umeokoka, don't pretend. Acha kuigiza. Sisemi uanze kuishi ovyo ovyo, umalizike, uende kushoto kulia, ukimbizane na watu na nini. No, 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 no. Just don't pretend. Nenda mbele za Mungu kama ulivyo. Mwambie Yesu, ndio kwanza umeniokoa. I know nothing. Hakuna ninachokijua. Usitake uokoke leo utake kuonekana kama wale waliokuja kukushuhudia. They took time. Wale ni mashahidi. Maandiko yanasema nanyi mtapokea nguvu mpya atakapokuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Baada ya kupokea hiyo nguvu ndio unakuwa shahidi. Huwezi kuwa shahidi mpaka nguvu imekuja ndani yako. So don't pretend, simply as that. Wewe bado ni kiriba cha zamani. Kubali, submit, utengenezwe ili ufanyike kuwa kiumbe kipya. Maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa. Amekuwa. Unajua angeweza kusema alikuwa, anasema amekuwa. Ina maana kuna kufanyika, kuna mchakato uliotokea mpaka huyu mtu aliye ndani ya Kristo akawa kiumbe kipya. Alafu anasema tazama, ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Sasa yamekuwa mapya. Kuna point kwenye maisha yako itafika, watu wakikuangalia watajua sasa yamekuwa mapya. Kuna hatua itafika kwenye maisha yako, watu watakuwa wanasema sasa yamekuwa mapya. Kuna wakati katika kuzungumza kwako watu watakusikia watasema sasa yamekuwa mapya. Kuna wakati katika kuenenda kwako watu watakuangalia watasema sasa yamekuwa mapya. Huwezi tu kwenda kanisani leo urudi kesho unasema you know what, I'm fine. Yesu anawaambia wanafunzi wake, salini msije kuingia majaribuni. Kwa nini alikuwa anawaamsha wasali? Kwa nini akawa anawaambia guys, hamwezi kukesha na mimi hata saa moja? Kwa nini? Kwa sababu alijua you are still too young to understand what is behind. You are still too, nyinyi ni wadogo sana kuelewa yatakayokuja mbele, yatakayowapata. So kwa ushauri wangu tu sasa hivi, anzeni kuomba mapema. You don't need to go around saying, yeah, mimi nimeokoka, mashetani. It is good. It's okay kwenda kila mahali upige kelele na uambie wewe ujivunie wokovu ulionao, that's okay. But tulia, jifunze kwanza. Elewa misingi ya Mungu. Elewa ufahamu wa Mungu juu ya maisha yako. Yasome maandiko, take time. Jifunze taratibu. Submit kwenye kile ambacho unafundishwa, kile ambacho Mungu anakiachilia kila siku, pokea. Hakuna mtoto anakuwa bila kula. Neno la Mungu ni chakula chako, kula, kuwa. Kuna sehemu itafika utakuwa mtu mzima, utasimama mbele ya magiant, utasimama mbele ya Goliati na umwambie nisikilize, huwezi kumtukana Mungu wa majeshi. Huwezi kumtukana Mungu wa taifa langu. Huwezi kumtukana Mungu wangu na mimi niko hapa. Lakini kabla ya hayo hayajatokea, tulia kama ndugu zake. Why? Because you don't have that experience.
Alikuwa ni Mungu wa Israel. Daudi alipata wapi nguvu? Alipata wapi jeuri ya kwenda kusimama mbele ya Goliati akamwambia leo mimi nakukata kichwa? Kwa sababu wale wengine, I hope you understand, wale wengine wote walikuwa ni taifa la Israeli ndio, but they have not had experience with God. Hawana experience na Mungu. Kumbuka Daudi ametiwa mafuta kwenye kichwa chake. Ana hiyo jeuri ya kwanza kwamba tayari nimetiwa mafuta, nguvu ya kimungu iko juu yangu. So hakuna mahali na uwezo wa kuogopa chochote. Tayari nimepita kwenye experience, by the result of the power, kwa sababu ya matokeo ya nguvu iliyowekwa ndani yangu, nimeshaua simba, nimeua dubu, na uhakika na Mungu. Now, who is Goliath? Mlete hapa. Mlete. So leo hii unaamka, msisikie vibaya kuamka ukamkimbilia mchungaji ukampigia baba, hapa nyumbani sipaelewi, naomba tuombe pamoja. It is okay. Usione aibu. Umeokoka leo, unanyanyuka unaenda kijijini kwenu unasema wachawi mtanijua. Leo mtajua ya kwamba mimi nimeokoka. That is okay. Ukipona kwenye msala kama huo ni kwa sababu neema ya Mungu imekusimamia. Kwamba alisimama nyuma yako akasema hivi, listen, you need to grow up. Ndio kuna wakati fulani utaenda utakemea wachawi kama hao, utafanya fujo kama, na sikutii uoga. Maandiko yanasema hatukupewa roho ya uoga. So that spirit of fear, no, no, that is not in us. So it is okay kuwea ujasiri wetu. Ni sawa kabisa kuwea ujasiri wetu, kuuvaa ujasiri wetu na kusimama mbele ya chochote, lakini jifunze kwanza. Ukitulia ukaanza kula chakula taratibu kanisani, taratibu ukajifunza, watu wa Mungu wakakusaidia kukua, ukaelewa hata namna ya kuomba, ukaelewa utaratibu wa sadaka, ukaelewa utaratibu wa kwenda mbele za Mungu, ukaelewa utaratibu wa kila kitu kinachohusu namna ya kuenenda. Now you're fine. Nilikuwa nasema na nyinyi hapa nikamwambia hivi, mtoto akiwa mdogo atasikia mungurumo wa gari, atakimbia ndani, atalia. Kadiri anakuwa anaanza kujua kwamba okay, haya ni magari tu, there is nothing here. Atavuka barabara, atasubiri magari yapite, atapita. Do you know it is not about every devil that is coming upon your life you need to kemea. Sio kila shetani anayekuja kwenye maisha yako unakemea. Kuna mengine unayaangalia tu, you're like, yo, what's up? You good? Because hayana biashara na wewe, hayana shughuli na wewe. Sio kila mchawi wa mtaani kwako unashughulika naye, umetumwa. Sio kila tatizo linalotokea unataka kulitatua. Yesu hakuwa mjinga. He came and he was dealing with only the special cases. Mapenzi ya Mungu peke yake. Anapita mbele ya Bartimayo kama amuoni. Bartimayo anauliza nini kinaendelea hapa? Anasema Yesu wa Nazareti anapita. Okay. Anaita. Yesu alipopita hakujua ili eneo kuna vipofu. Alijua. Anamwambia Filipo, oh bro, kabla hata hujaja hapa mimi nilikuona Nathaniel. Nilikuona kabla Filipo haja, ulikuwa chini ya mti, nilikuona. Ina maana hakuna asichojua, anajua vyote. Kama anajua vyote, anampita Bartimayo kana kwamba hamuoni. Kwa nini? Kwa sababu okay, this is not my business. Now, maandiko yanasema yoyote aliitiaye jina la Bwana ataokolewa. Bartimayo alijua hiyo siri, akaita Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Akasema okay, kwa sababu umeita, kuna code umeengage, kuna kitu umeweka ambacho kinaniconvince, kinanilazimisha mimi nije nikusaidie. Yesu akageuka akaenda kumsaidia. So kubali kuwa mtoto ili ufalme wa Mungu ufanye kazi kwenye maisha yako. Don't act like you are grown. Kubali kuwa hujui. Kubali ya kwamba unahitaji kujifunza. Kubali ya kwamba kuna misingi ambayo ni mikubwa kuliko ufahamu wako na uwezo wako. Yesu anasema hakuja kutafuta wenye haki, alikuja kwa ajili ya wenye dhambi ili wapate kutubu. So accept kwamba I am still a sinner, bado nafeli. Mungu nisaidie. I cannot be able to manage ABCD. Help me. Mara ngapi unaona mtoto wakati anajifunza kuandika anachora ile A, kuna wakati inakuwa nyoka kabisa. Tomorrow we try again. Kesho tunajaribu tena, kesho kutwa tunajaribu tena, baada ya wiki tunajaribu tena, baada ya muda fulani tunabadilika. Kila siku ukija kuangalia baada ya muda fulani unagundua okay, sio kama alivyokuwa mwanzo, mwandiko umebadilika. Baada ya miaka mitatu unamwambia niandikie barua, unaomba msamaha, anaandika, anaandika herufi moja baada ya nyingine. That's it.
Wewe bado ni mdogo katika roho, umeokoka, you did not submit. Okay, mahudhurio yake ni yale ya Jumapili. Biblia yako imejaa vumbi. You go to the church kila Jumapili, unasubiri mtumishi asome neno, unasoma pamoja naye. Huna muda wa kujisomea neno, huna muda wa kujifunza kitu, na unategemea utakuwa katika ulimwengu wa kiroho. No. You need to learn. You need to take time. Hii ndio unaonaga watu wana panic. Mtu anakuja ananyanyuka anasema laka, hii kitu haiwezekani. Katika jina la Yesu nakataa kila namna ya udhaifu. Udhaifu uko pale pale unakuangalia. Kaangalie wana wasikiwa, kitu walichofanya ni nini? Walisema kwa jina la Yesu, yule anayemhubiri Paulo ya toka. Pepo likamwambia hivi, Paulo namjua. I think ni Petro if not Paulo. Sema namjua na Yesu namjua. Who are you? Wewe ni nani? Wakatandikwa. Kwa nini? Kwa sababu they don't have experience, they know nothing, wanaropoka. So unaenda unafika wakati wa kulala, every time kila kitu ni kubahatisha bahatisha tu. Umewahi kuona mtoto akisimama mbele ya TV hajui kuitumia? They don't know how to control. Ila anaonaga tu baba anagusaga hii button, akibonyeza kabla channel hazijatokea amesha panic, anaenda na kwenye kitu kingine, amegusa na kitu kingine. Mwisho wa siku TV inapiga kelele, anatoka nje analia au anajificha. Mwisho wa siku anaangukia kwenye uongo. Uliwaambia watu Mungu wako anaweza. Ya? Kwambia Mungu wako ni mshindi, atakupatia kazi. Umeenda na kazi umekosa, wamekunyima, unarudi. Unasema sasa, wanakuuliza vipi ulipata ile kazi? Unaanza kutafuta namna ya kudanganya. Same way kama mtoto anapoanza kutafuta namna ya kudanganya kwa sababu alishindwa kuzima TV kama alivyo, ajui chochote. Unaanza kutafuta namna ya kudanganya ili isionekane uokovu wako ni wa magumashi. Unaanza kutafuta namna, unasema haina shida, Mungu amenitetea. Unaulizwa una hela, unasema Mungu wangu ni tajiri. Huna mia, kubali sina mia, hali yangu ni mbaya, Mungu sina, I am broke, sina, sijafikia wakati na majira ambayo na uwezo wa kusimama mbele ya uchumi na nikauambia pesa njoo na ikaja. Sijafika hapo. I hope mnaelewa. Wakati fulani wanafunzi wa Yesu walikuwa na akili, wakamfuata wakamwambia, bro, ulifanyeje? Sisi tumeshughulika na hili pepo usiku mzima, tumehangaika nalo hapa wakati haupo. Nini umefanya? Tusaidie, tufanye nini? Akasema hivi, mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Aliwaambia kabisa, nyie swala la imani bado. Na watu hao waliowaambia baada ya muda tunaanza kuona. Kasome kitabu cha Matendo ya Mitume, utaona namna ambavyo baada ya kuwa wamemaster kile ambacho walikuwa wanawafundisha wakaanza kufanya vitu. So they were young by then. Mariamu yule yule na Martha ambao walikuwa wamekaa, dada zake na Lazaro ndugu yao amekufa, they cannot do anything, they are waiting, wanangoja, wanasubiri. Yesu anafika anawaambia, ungekuwepo asingekufa. Tunajua ya kwamba atafufuka siku ya mwisho kwenye ule ufufuo wa jumla. They admitted, hatujui. Yesu anasema hivi, haya ninayoyafanya mimi ninyi nayo mtayafanya na zaidi. Umekaa hapa na unaona huyawezi, tulia, muite tu Yesu, I need your help, I don't know, there is nothing I can do, hakuna ninachoweza kufanya. Hata nikijitahidi, nikifungua ufahamu wangu, nikiomba ninavyoweza kuomba, siwezi, nisaidie. You are calling on to help. Mfalme, kuna dhambi fulani imenishinda, siwezi kuacha, nisaidie, I need help. Don't pretend like you know hii ina uwezo wa kwenda nayo kibishi. Huwezi. You will never win over sin. You will never go against anything if you have not been empowered. Kama hujasaidiwa na Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu haijatua kwenye maisha yako kukusaidia, there is nothing you can do. Huwezi kuingia kanisani. Kuna watu unakuta wamekaa wana miaka yao 15, 20, unaona wanafanya vitu na unashangaa, wamewezaje hawa? Kuna wengine tunakumbuka namna ambavyo kuna mapepo yanalipuka, unaambiwa nenda, unasema hili litaniingilia, litanivamia hili. Huwezi hata kwenda kuweka mkono juu ya pepo. Kwa nini? Kwa sababu you know nothing. Huna elimu wala hujui chochote. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa yanapokosekana katika ufahamu wa mtu, utakuwa kama yule mtoto, utawasha kila kitu. So for you to admit, kubali kupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo. Kubali ili uweze kuuingia. Kubali ili chochote kile kinachotokea kiwezekanike. Yesu anasema haiwezekani kwa divai mpya kuwekwa kwenye viriba vikuukuu.
Lazima kiriba kibadilike kwanza, kiletwe kuwa kipya, kifanyike kuwa kipya. Maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Uwe kiumbe kipya kwanza, ili Mungu akujaze ile nguvu. Anawaambia wanafunzi wake, subirini, msitoke kwanza Yerusalemu, mmeshafanyika kuwa viriba vipya, sasa subirini divai. So you don't just wake up one morning kwa sababu umeenda kanisani una mwaka. Angalia kwanza, do you see experiences? Daudi angeweza kuwa na hasira kama watu. I hope mnaelewa kwamba kila mtu katika Israeli alikuwa na hasira kama Daudi alivyokuwa na hasira. I hope mnaelewa kila mtu katika taifa zima la Israeli alikuwa na chuki na yule Mfilisti kama Daudi alivyokuwa na chuki. I hope mnaelewa mpaka mfalme Sauli naye alikuwa amekasirika vile vile. Lakini they are helpless, hawajui cha kufanya. Akaja mtu ambaye tayari ana kiriba kipya, tayari divai mpya imemiminwa ndani yake. Anasema don't worry, this one here I can solve it. Hili sio tatizo kwangu. So this is one thing I can tell you. Tulia. Don't pretend. Acha kwenda mbele za Mungu ni kana kwamba wewe umekuwa mtakatifu sana. God is not expecting you to be mtakatifu without learning. He need to teach you. Lazima akutakase, lazima akufundishe ili kwa neno. Unajua tunatakaswa kwa neno. Neno linatakiwa likutakase, likubadilishe, likupeleke in a point ambayo ili neno la Mungu lenyewe utakuwa unasimama hivi looking at the mirror, you know now this is not me. Kwa neno mtatakaswa, kwa kweli ya Mungu mtatakaswa, mtatakasika. Utafika mbele za Mungu, you don't need to explain yourself. Utaenda mbele za Mungu, uhitaji kila siku kwenda Baba katika jina la Yesu na tubu. Na sisemi kutubu ni vibaya, ni occasionally. Kuna sehemu, kuna wakati utaona kuna vitu vielewi, you can, sio kila siku, kila ukienda unatubu, unatubu ulikosea nini? Umeanguka wapi? So unaenda kwa kubahatisha, just like that child. Unabonyeza bonyeza tu kwa sababu hujui, unaonaga wanafanya hivi. Wakati wa kulala una apply kila kitu. Naita damu ya Yesu, naita Roho Mtakatifu, moto uwatafune, everything, kila namna ya maombi unaweka hapo. You don't even know. Ukiamka asubuhi umeamka salama, hata hujui ni nini kilikulinda. Maandiko yanasema hivi, malaika wa Bwana huweka kikao akiwazungukia wale wanaomcha. Ina maana unapookoka, wanaomcha Mungu, you are very sure kwamba kuna malaika yuko hapo, mlinzi anayekulinda. But kama hujui hiyo, it is okay, endelea tu kuapply hiyo kitu chochote unaweza kuapply. Ita damu ya Yesu, ita msalaba. Kuna wengine mtalala na Biblia kichwani, that's okay. You don't know. Kwa nini kunakuwa na hizo drama zote? You don't want to admit. You want to act like, you know what, I know it all. Najua kila kitu. No, you don't know. Hujui. Kubali kama hujui, kubali kama hujui. Jifunze. Wako watu ambao Mungu amewapa neema ya kujua, ya kufanikiwa, watakusaidia, watakulea. Baba yako hata awe na mali tajiri kiasi gani, hawezi kukupa funguo wa gari uendeshe mpaka awe na uhakika umeweza kumaster. Kuna wakati si yeye atakufundisha, atakupeleka kwa watu wengine wakufundishe. Nenda driving school kwanza, ukirudi hapa hii funguo ni ya kwako. So msifikirie Mungu hawapendi, msifikirie matokeo ambapo hampati matokeo, umeokoka siku zako mbili tatu ni kwa sababu Mungu no, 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 no. God loves you very much, but hivi vitu vina mfumo, vina utaratibu na lazima ukue katika ulimwengu wa kiroho. You cannot keep on pretending. Huwezi kuendelea kila siku unaigiza alafu unategemea kwa namna yoyote ile Mungu ana uwezo wa kugusa maisha yako, kuyabadilisha, kama wewe mwenyewe hauko tayari kwenda mbele zake kama mtoto mdogo. Baba, sijui. Neno lako linasema wote tuliokupokea ulitufanya kuwa watoto wako. Mtoto anahitaji kujifunza, nifundishe. Kama kunao watumishi wako ambao Mungu imekupendeza moyo wako, nijifunze kutoka kwao, niruhusu wafunue kwangu, waelekeze, waamuru waje kwangu. You see, Mungu atakusaidia. Kuna principles za utajiri, kuna principles za namna ya kupata kila kitu. Mungu atakudirect. Pengine pesa unapataga nyingi sana, lakini tatizo lako hujui kutunza. Hujui kutunza. Na Mungu anajua hilo ni tatizo lako. Maandiko yanasema Roho wa Mungu anajua yote, atatufundisha yote na kutukumbusha yote. Kwa kama atatufundisha yote na kutukumbusha yote, ina maana mpaka kwenye masuala yanayohusiana na afya, uchumi na kila kitu atakusaidia.
Kuna siku umekaa tu nyumbani unaangalia TV hivi, unashangaa hapo usitoke. Unashika remote kila ukitaka kubadilisha channel usitoke. Kwa nini? Kuna mchumi mmoja atakuja dakika 5 zijazo. Unaona kuna watu wanaongea ujinga tu, lakini every time you want to, why? Umesubmit. Usiku wa jana ulikuwa na maombi unasema Yesu nisaidie. Sijui kutunza fedha. Kila pesa inayopita mkononi mwangu sielewi inaendaga wapi. Nisaidie. Kesho yake kuna mtu mmoja anakuja kufundisha uchumi hapo. Roho Mtakatifu anajua, anakuweka kwenye TV, unakaa. Unaangalia tu kuna program za kijingajinga, unaona hawa nao wanaonesha nini. Within a short minute kuna mtu anakuja anafundisha uchumi, nidhamu ya fedha. Oh, unakaa. You learn, unajifunza. After some time you're like, yo, kumbe ninapofeli huwa ni hapa. So mnafikiri kila sehemu ni upako tu, power, receive, unaanguka chini, unaamka, unaweza kutunza pesa. No. Maandiko yanasema Yesu alienda hekaluni na alikuwa anajifunza. Alikuwa anajifunza. Alikuwa anahojiana nao kwa maswali. That's it. You learn, you ask, how about this? Maandiko yanasema wakawa wanashangaa hekima yake. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na conversation. Wanapokea, anapokea, wanajifunza, anawauliza, There is a point of that. Ni mwana wa Mungu, kwa nini anaenda kujifunza? Because you need to learn. You don't just wake up and begin to pretend kwamba guess what? I think I know it all. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo this is my advice to you. Huu ni ushauri wangu kwako. Take time. Jifunze neno la Mungu. Take time. Accept kwamba I am still young. Mimi bado ni mdogo. Maandiko yanasema hivi, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika. Unafanyika, you become. Yesu mwenyewe anasema hivi, hamuwezi kuingia ufalme wa Mungu msipoupokea kama watoto wadogo. Kwa ina maana nenda kastadi watoto wadogo wanakuaje. Accept that formula. Kubali ya kwamba mimi bado ni mdogo. I need to learn. Kwa sababu nahitaji kujifunza, acha nianze kujifunza kutoka kwa wanaojua. Namna gani hii TV inawashwa, utafundishwa. Nikitaka kulala nini cha kuomba, utaelekezwa. Ninapofika sehemu nimekutana na majaribu, hali ni mbaya, maombi gani niombe? Imefika hatua mambo yangu ya kiuchumi sioni matokeo, nini nifanye? Utafanya. Nenda kasome kitabu cha Matendo ya Mitume. Kuna wakati walikuwa wanaomba, wakimaliza kuomba, licha ya kuwa wameomba, maandiko yanasema wanaletwa wazee, wanaweka mikono juu yao. Kwa nini wazee wanaweka mikono juu yao? Kwa sababu kuna kipengele ambacho kinaruhusu nguvu ya Mungu ipite kupitia mikono ya wazee ambao tayari wana experience na Mungu. So you don't go around and begin to like, mimi nimekuwa kiumbe kipya sasa na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Listen, you need to learn. Calm down. Learn. Jifunze, acha Roho Mtakatifu akusaidie. Amen.